Kitu ambacho nimekuja kukiona au kama anachokiongea kwenye mitandao kama ni kweli, hakuna mwanamke yote anaweza kuvumilia. Yaani mtu amtongoze ndugu yako, kaka yangu kweli. Wanaume mna asili ya uchu, wanaume hamridhiki. Manake wote waliojaa katongoze familia yangu, mimi tu binafsi siwezi.
Hata usingekaa.
Hata si kwa sababu Zai anaonekana kwanza akavumilia tu mengi kwenye ndoa yake, sio kama alikuwa akerekwi. Kakerekwa sana, lakini kaona ngoja nivumilie mambo ya kuonekana kila siku mwanamume kaishi na huyu kaishi na huyu, maana wanawake siku zote namba si ndo wabaya. Hakujaga mwanamume akaambia mwanamume ndo mbaya. Kwa hiyo kama hilo, alafu ndoa sio lazimishe sana. Yani ndoa isiwe kama kamba inanyooka tu, lazima kuna siku itakatika, itapindika. Yani mimi mwenyewe maisha yao yani siwezi. Mimi sikufichi. Mimi mwanamume wangu hataki kunipa taraka. Lakini kaona huyu kaenda kwa shehe alotufungisha ndoa, shehe anamwambia, "Oh, nakwambia wewe usikubali kumpa talaka." Nikamwambia wewe unijui mimi wewe. Nikamwambia mume wangu ambaye kitu unanipenda nakupenda, hebu chukua karatasi, kachukua. Haya, nikasema sababu mwanamume wangu alikuwa ni Mkristo, kabadilisha dini. Mambo ya Kiislamu mengi hayajui. Nikasema akisema andike bismillah atapotea huyu. Nikamwambia tuandika mimi fulani bini fulani, mimi fulani bini fulani. Nampa talaka moja fulani, nampa talaka moja fulani kwa akili zangu timamu, ndio. Sahi nga na mimi nga bado umeniacha baba. Picha nga. Mbona alikimbia hapa mpaka misikitini anauliza mashehe. Nikamwambia ndio umeniacha hiyo. Shehe anambia wewe ndio ushamuacha baba.
Ushamwacha baba.
Yaani kuna vitu una vitu unachoka kwenye ndoa kakangu, unavumilia mengi. Wanaume wakorofi. Lakini una mwenyewe nimetaka niandikiwe.
Kumbe ulipigwa talaka naye.
Nimeona mambo mengi, mwanamume asikii, mwanamume analala nje haeleweki, umalaya umalaya usiokuwa una maana. Yani nimeteseka leo juu. Nimezoea na mangu mzazi na kilo zangu za kutosha za kliniki, mtu akanipunguze kilo. Ndio nimeamba kwa hili nendaga huko. Nimeamba ndio ushanikataka nenda kashtaki kokoti. Kwa hiyo akaamba na mashehe ule ukitaka umrudie muingilie. Unajua si Kiislamu mwanamume akikuacha kama haijapita miezi mitatu akikuingilia mkewe. Kwa hiyo alivyoniambia vile kwamba nilipopata zile tetesi kwamba yule anivizia mimi aniingilie, masi tukilewaga penzi ndio tunaporudishaga mapenzi yetu. Mimi sana nitakaza buti hata kama nina hamu. Ukachukua majukumu mabaya ukaja kujiua bure. Kwa mimi naona alichokifanya Zai ni kizuri sana. Sio Zai tu, kwa wanawake wote wanaokuta changamoto za mahusiano waachane na ndoa hizo.
Nikuulize kitu Zai hapo. Maisha ya Zai na Haji ulikuwa unayaona kwenye mitandao labda jinsi wanavyoenda heka heka zao. Kwa unavyoona, unahisi Zai alimpenda kweli Haji au alifuata jina au mali kama ambavyo wengine wanaambiwaga kwamba wakienda kwa Haji pale wanafuata majina?
Kwa mimi nilivyokuwa namwangalia Zaylissa kwa Haji, kwa nilivyoiona, kwa sababu mara kwanza nilikuwa nahisi labda shoga yangu kafuata nini? Kafuata maokoto, lakini kadri ninavyozidi kumuona, yani nikaja kuona mimi naona mapenzi tu, kwa sababu kaka Haji sio kama labda yeye ana hela sana. Si unanielewa? Zai ni mwigizaji, jina tu analo. Kwa hiyo mimi naona tu alipendana wenyewe akaishi. Sababu mapenzi mwanzoni hata unavyopata mwanamume unaweza kusema naenda kwenye nyumba kuchungulia tu. Lakini unavyozidi kuishi mapenzi yanavyokuwepo. Mimi na imani alimpenda. Alimpenda. Hela gani alikuwa na mara kakaangu jamani mpaka ampate hela. Hela si ndo za kawaida hizo ambazo mwenyewe zinamfanya abadilishe maisha mengine ya kula ugali vizuri, kula ubwabwa kwa wakati, basi.
Zai bwana pia ni mtoto wa Uswahilini sana kwa sababu ametokea tokea Mbagala kule na nini. Kwa unavyoona na maisha yenu ya watoto wa Kiswahili, kweli Zai anaweza akamnyima chakula mtoto wa Manara?
Hapana, sijui, lakini roho ya mtu, kwa sababu roho haina uswahili. Kuna watu matajiri na roho mbaya. Uchoyo hauna uso wala roho, kwa sababu uchoyo ni mtu tu anao, Yaani anao tu uchoyo. Kwa hiyo kwa hilo siwezi kusema ndio au hapana, kwa sababu ni roho ya mtu.
Kwa jinsi unavyomuonaga Zaylissa, wewe unahisi anaweza kweli?
Kwa mimi ninavyomuona Zai, kwa sababu Zai ni rafiki yangu na rafiki yangu tumekutana kwenye mitandao. Na yaani unajua kuna binadamu ukiongea naye unamjua kabisa huyu ni mtu wa tofauti. Lakini Zai ni mcheshi, ni mkarimu, afu ajidai, aringi. Si unanielewa eh? Na mpaka mara mwisho nakumbuka aliposti mambo ya iftari, nimwambia Zai mimi nataka nije kula. Akamwambia Zai njoo bwana, chakula nyimwi mtu. Chakula kitu gani bwana, jinangu njoo, yani kawa anacheka. Kwa hiyo mtu amnyime chakula anakula hicho dunia nzima au anakula yani mimi yani hapana bwana, ni wana yani mtu kama tu kumchafua. Na mapenzi yanapoisha mengi yanatokea. Kwa sababu kwenye mapenzi yanapokuwa imara utaona utakuta vitu vingi vizuri vitahadisiwa, Zai mtu mwema. Lakini ukishachoka kwenye mapenzi visa vitafanyika hata kwa watoto wako wanaweza kufanyia visa tu ili mradi uonekane mbaya. Mimi na imani chakula kitu gani? Ina maana mpaka nafikia hatua ile Zai yeye kula au mshamba ubwabwa, mshamba ugali, mshamba chips, maana vyakula vyote vya duniani hakuna kingine.
Tukirudi kwa kaka bwana, anaonekana yeye na yeye ndoa zinamshindaga sana.
Kwa kweli mimi nachomshauri kakaangu, cha kwanza kabisa, kaka Haji, hakuna kitu kibaya kama fedheha. Sasa hivi mambo mengi yanaongelewa, sijui Haji punzika, Haji umri wako mkubwa, kila mtu anaongea lake. Lakini sijasikia sauti ya kaka, sijui kama kaongea. Lakini amenyamaza. Mkubwa akinyamaza ana neno rohoni. Ila kama unahisi kwamba hizi 2000 90 90 zinakuwa ngumu kwenye maisha yako, atafute hata wa 70. Si unajua
Tafute mzee mwenzake.
Wazee dawa. Kuna umri ukitafuta ambao unaenda na umri wako, kuna mambo mengi sana unayasikia. Mtu mzima anaweza akavumilia yoyote yale. Hata kama una kasoro kwenye makalio ataivumilia kwa sababu ni mtu mzima mwenzako. Sisi wasichana kwa kweli tukipata mtikisiko kidogo kwenye mahusiano tunakuwa gumu kuvumilia. Yaani inakuwa ngumu sana kwa sababu hata ukiangalia wote waliopita na Manara ni wadogo.
Maana yako ni kwamba inawezekana Haji kinachomkosi ni hawa mabinti.
Mabinti bado hawajapitia mishale mingi. Kwa hiyo ukipiga mshale wa kwanza akishtuka unaona hapa sio pazuri, ngoja niondoke. Lakini mzee alopata mishale amekwepa amekwepa amekwepa, umekutana mzee mwenzio uso kwa uso, unaona ngoja iko siku nitaikwepa tena, nitaikwepa, mwisho wa siku mpaka mnakufa mnazeeka wote. Lakini watoto wa 2090 na ngapi wenzangu naambia kina Zai, huwezi kuishi. Sababu ngombe kitu kimoja, mapenzi yana uvumilivu kakaangu, asikwambie mtu. Usione nyumba zimefunika hizi. Kuna watu wanapitia magumu kwenye ndoa zao. Kuna watu unaishi na mwanamume toka alivyokuoa wewe nguo mpya hajawahi kukununulia. Unaishi na mwanamume saluni bure hajawahi kukupeleka. Unaishi na mwanaume miaka zaidi ya 10. Yaani yeye kila siku anatoa 5,000 ya kula tu. Hajui mkao unanunuaje mafuta, lakini anakula na anaishi vizuri. Ni mtu anavumilia tu. Kwa hiyo ndoa ina mambo mengi sana. Ukiona mtu anamsema ndoa mwenzie, hajaingia kwenye ndoa.
Ya kwako ilikuwaje ukadai talaka?
Mimi nimevumilia kakangu mengi sana. Mimi watu wananiogopa, wananiambia na mdomo, sijui mimi hakuna mtu mvumilivu kwenye mahusiano kama mimi. Kwa sababu mimi na imani kuhangaika hangaika malazi mengi. Kuhangaika kwa wanaume, mimi na mara kwanza nilikuwa najua kwamba wanaume baba mmoja mama mmoja. Kwa maelezo ya wazee walivyokuwa wanatuambia. Lakini nilichokuja kuona kwa mwanamume nilompata sasa hivi na wa zamani, kweli kuna vitendo ambavyo unaviona hawa wanafanana. Lakini kidogo huyu nilompata sasa hivi anajali. Yaani anajua kwamba mwanamke wangu anahitaji kitu hichi kitu hichi. Kasoro tu naye ni wivu. Kwa sababu yani inafikia hatua mpaka mwanamume unapotaka kwenda chooni umwage. Yaani ina maana kwamba akienda chooni akipiga simu, yaani mimi mwanamume wangu nilompata sasa hivi ana tabia moja hivi, ana bipu pi pi pi, yaani zile nyingi. Yaani ifike hata 20 ianze ugomvi. Yaani mimi siku kwamba muongo una bipu bipu haraka haraka ili hizi zifike 20. Kwa maana changamoto, wa kwanza alikuwa mlevi. Analewa, anaweza kaenda baa akatangaza, mke wangu sasa kijana wangu mtaniambia nini mimi? Anakong'otwa na mabaunsa, mwisho wa siku mimi napigwa simu, napata aibu, napata fedhea. Unamchukua mume wako unaondoka naye nyumbani, mara hivi ulevi, atoe huduma, ajue watoto wanakula nini. Kwa hiyo nilivumilia bado nikasema hapana, iko siku Mungu atambadilisha mume wangu. Iko siku sababu amenivumilia. Si hapo kesi nyingi sana ambazo nimezimiliki mimi kwenye mahusiano yangu na ndugu zangu wanazijua. Mpaka ikafikia hatua hadi mamangu mzazi hamtaki mwanamume wangu. Lakini nikavumilia nikasema hapana, mdomo huu na visa hivi ataniweza nani zaidi ya huyu? Labda analewa kwa sababu ya mdomo wangu, anangoja nikilewa maneno ya Zai makali. Lakini nikaona bado haitoshelezi, hakuna kitu kigumu kama mwanamume asiyekuhudumia. Wanachosha jamani. Mwanamume asiyehudumia ni mzigo wa chooni. Mwanaume asiyehudumia ni kama radi ulikuwepo itakuua. Mwanaume asiyehudumia kama kiatu kilichoisha. Mwanaume asiyehudumia kama kipara ambacho hakina nywele. Si unanielewa? Wanachosha. Yaani asikwambie kakangu mtu anachosha. Saa nyingine unaongea paka unalia. Mimi nishaongea bani kaangusha kilio mwanamume mpya akakimbia. Kama mbona unakimbia? Akasema iko kilio, nikasema naongea kwa uchungu. Kwa nini nyinyi kila siku? Kwa nini tunaishi maisha magumu? Mtu anakuwa anabadilisha wanaume kila siku. Maisha gani kubadilisha mabwana kila siku? Lakini kutokana na wote wanaume. Lakini tena mwanamume nilompata sasa hivi naye ndio hivyo, yani anapenda watoto wangu. Sababu sijazaa naye. Ananihudumia lakini naye wivu moto. Yaani ana wivu sipate kukwambia. Yaani wakija wageni mwambie mume wangu kuna wageni wamekuja, jinsia gani? Wa kiume, ni upande wa babani au mamani? Wa ubabani, una udugu nao sana au wale wa majirani? Wa majirani. Haya. Mimi kwanza hakuna kitu ambacho kimenisikitisha sana kwa mwanamume wangu huyu, hata kama ataisikia hii, kuniwekea kamera.
Zai hatari, umeweka kamera
Yaani kimeniuma sana.
nyumbani.
Kwa sababu mimi ni binadamu. Mimi ni mtu wa kuteta umbea. Na sometimes mimi na mashoga zangu kama unaona watu wa saluni hao. Kwa sababu mwanamume wangu ananiambia kwamba sitaki mashoga kwangu, kabla sio kweli. Yaani huwezi kunikataa mimi kuwa na mashoga. Hilo achana, yaani hilo toa pembeni. Akaniambia nitajikaza, nitavumilia. La pili, Akawa sasa yani akikupigia simu kama hivyo upo kazini, aongea anasikilizia kwanza nani fulani anaongea. Yote nimevumilia, niko na yote haya katika mahusiano tuna, lakini hakuna kitu ambacho kilichoniuma. Mimi na mashoga zangu tupo kwake, kumbe sebleni kafunga kamera na mashoga zangu tunajimwaga umbea. Shoga yangu mmoja kavua dela, kabaki kama ana kibukta, anacheza anaonyesha mimi, kumbe yule bwana anatuona kwenye simu yake, yani vitendo vyote.
Hatari.
Alafu anakuja kuniambia hivi, unajua kwamba mmefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mume wangu unakosea. Baki hapa, yani vitu vingi tu. Yaani kamera sio nzuri. Yaani wanaume mjifunze kabisa kwamba kumwekea mwanamke wako kamera sio vizuri. Kwa sababu mimi najiamini, siwezi kuleta mwanamume nyumbani kwako. Kwa nini niweke kamera? Yani kila anachokifanya ukione.
Mastaili kweli sasa mtatoboa sasa.
Yani ni ngumu, yani naumia, yani kuna muda tunasema tuachane, tunagombana na bibi mimi naye basi. Ila nikaja kugundua majina ya Hussein ni wanawivu sana.
Majina ya Hussein yani.
Ukiwaona wana asili ya upole sura zao, lakini ndani ya mioyo yao ni moto.
Ni moto.
Yaani nahisi wanaamini kabisa, yani wanapenda dunia. Kupenda dunia unajua, yani anatamani hata kuchukua kutoka kwenye mfuko. Yani mimi naogopa majina ya Hussein. Ah, naogopa sana. Hiyo ogopa na hilo jina. Yaani yule kaka kwa kweli sikufichi. Anakwambia mimi ninapomhudumia mwanamke, ukiona natoa hela yangu na kukabidhi mwanamke, basi ujue ufanye mambo yanayoendana na mimi. Yaani apendi, yani hata sio nikueleze nini ukaka. Yaani ilifikia hatua mimi ananiambia saa 12 nilale.
Jioni.
Jioni saa 12 nakupiga simu uko wapi?
Ushakuwa kuku.
Yaani hapo tunapokaa marufuku kwenda kupiga stori kwa majirani. Shughuli inapigwa pale, mimi nachungulia dirishani kakaangu. Mimi unaniona eh? Yaani yuko laza kwamba kama unasikia moli cheza. Yaani mimi nacheza chumbani kuna angalia majirani. Unajua sisi Waswahili, yaani watu watoka waelewe.
Wakati shughuli ndio vitu vyake.
Yani mimi ni Mswahili, unapokuwa na mahusiano na ZAI Kijiwe Nongwa mwache. Kuna tukio lingine limenuma saa 8 mtu anapigwa. Maana mwanamume akae huko anakaa huko. Anakaa huko wanapokaa geti moja kule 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 kwamba na chumvi hakuna. Sasa jirani yangu anapigwa kabisa, nasikia kabisa lile gumi limekwenda kwenye uso. Maana yule kati ya mama uso langu. Mimi nimekurupuka siko sasa sishazoea kwetu Swahilini. Sisi huku kofi moja tushakurupuka nyumba nzima saa 8 kama mchana tumejaa tunaangalia tatizo liko wapi. Sasa mimi nakurupuka ile kurupu yule bwana akakurupuka na yeye. Nikamwambia utanisamee, nikafunga mlango mimi mbio. Kwa hiyo najikuta uwanjani kwa peke yangu na wale maadui wanaopigana, nauliza ugomvi uko wapi? Ah, kakaangu, hiyo kesi ilikwenda mwezi mzima. Kwa nini umetoka nje? Kwa nini umeamka usiku? Ngambia sisi ni raia, lazima tukasikia watu tunagombana nini. Kwa hiyo watu wajue kwamba mkioa mwanamke wa Uswahilini kuna vitu tunatoka mtuachie tuvifanye ndo kama utamaduni wetu. Lakini hataki. Kidogo yani kama niko kwenye level 2. Yani kidogo kumsikiliza yani.
Bado unachekea.
Yani saa ingine umelala mara kama hivi niko kwetu Kuvinguti. Umelala na rafiki yako labda nyumbani usiku, anakuambia anakupiga video call usiku saa 8. Anakuambia shata unawasha. Anakuambia mulika kitandani. Naambia mimi nimelala na ndugu zangu. Anakuambia wafunike mashuka. Na afunika mashuka. Anaambia wafunue sura zao. Hebu naambia mtu kalala afunulie sura angalie kwenye kamera kweli jamani.
Sura angalia.
Wanaangalia wale ndugu zangu wote, anaambia chini ya uvungu piga tochi, napiga tochi. Naambia baba kwani nini? Ndio haya mapenzi yananitesa. Anaambia bado hujasema. Anaambia tena juu ya kabati anaangalia. Nikamwambia kwani Hussein na nini jamani? Yaani haelewi yule mwanamume, haelewi, haelewi.
Lakini kwa wanawake inawezekana ameoa mwanamke mwingine.
Huyo kaka ana.
Hana.
Hana, kwa sababu angekuwa naye na ule wivu. Kwa sababu kama inafikia hatua kwenye kushuti, mimi nimeshuti kitimtimu. Yaani nimeingia tu kitimtimu kizima wanamjua mwanamume wangu. Kwa siku hii, yaani unashuti sekunde kapiga simu analalamika, kapiga simu analalamika, yani hivyo. Kwa hiyo hebu niambie, kwanza mimi ni kwa joga Wachaga wanaga wivu. Lakini Mchaga huyu, kwanza Mchaga Hussein, Mchaga Muislamu hatari. Mchaga Hussein, Mchaga Muislamu. Ogopa hao majina hayo. Alafu vile vile huyo Mchaga Hussein na Mchaga Muislamu. Alafu kingine, yani kuna muda ana panic hata vitu ambavyo havina maana. Anakwambia mimi kwa sababu sina yani anaweza kaja kwamba hivi naomba simu yako. Anapekua kuanzia DM zako zote za Insta zote. Yani sasa anakuja mshefa unamuona kabisa kaingia kwenye mstari unaona huyu hapa hela zipo. Lakini akamwambia mpige simu weka loudspeaker. Wewe tena habari. Salama vipi? Ah, mimi natokea Arusha. Mwambie na mume wangu. Ai. Na mume mie. Baba ule bui. Yaani vitu kibao anavipoteza poteza hapa mbele venye riziki.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.